Yule ambaye anayekwenda kwa shetani Yunus kwa watu ambao hawaelewi.
Anayekwenda kwa shetani Yunus kwa watu ambao hawaelewi.
Akizungumzia nyayo pia hatumsahau na kuzungumzia
Kuhusiana na leo hii kuangalia tizama ambayo inayoleta
baada ya kwenda
uamini ya kwamba hakuna mwanadamu ambaye anayeweza isipokuwa ni kwa matashi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anaweza
Mtume alayhi salatu wassalam anasema yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa, yule ambaye anayekwenda kwa shetani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi almu'izzu man ata'ahu wattaqah, almudhillu man khalafa amrahu wa asah, as-sami'u nidaa almunadi idha nadahu, almujibu ad-da'wata ad-da'i idha da'ahu. Wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil'alamin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammad alayhi salatu wassalam, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Wapenzi watazamaji wetu, karibuni tena katika kipindi chetu cha tatu juu ya mada ya malezi ya Kiislamu ndani ya Qur'ani tukufu. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu kipenzi cha umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa ndugu yangu katika iman, ninakuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye anayetupa afya, Mwenyezi Mungu ambaye anayeturuzuku, Allah ambaye anatupa kila tunachokihitaji bure. Kwa kweli anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kushukuriwa. Ndugu yangu katika iman, katika kipindi hiki tutazungumzia watu wawili, mtu wa kwanza na mtu wa pili. Hawa watu wawili ndipo tutakapompata mimi na wewe tuko wapi. Kwa nini nasema hivyo? Ndugu yangu katika imani, maisha ya dunia tangu mwanadamu anazaliwa mpaka anakufa, basi yupo katika mtihani wa vitu viwili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatafuta mtu ambaye atakayekuwa tayari kuishi na Mwenyezi Mungu katika pepo yake siku ya Kiyama. Mtu wa pili ni yule ambaye atakayekuwa tayari kuishi na sheitani ndani ya moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atukinge mimi na wewe kutokana na moto wa Jahannam. Amin. Ndugu yangu katika imani, maisha ya dunia ni maisha mafupi sana, lakini yale maisha pamoja na ufupi wake, kwa yule mwenye kuyatumia vizuri, basi atafaidika nayo kesho akhera. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ni wajibu kwetu sisi tujue, tuzihesabu nafsi zetu. Je, tuko pamoja na wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa nao katika pepo, ama tuko na wale ambao watakuwa na sheitani? Mwenyezi Mungu atukinge na huyo sheitani na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumsikilize katika aya hizi anasemaje, halafu tusimame katika hizo aya tuangalie Mwenyezi Mungu anakusudia nini pia anapotuambia hivyo. Kwa nini tunataka kuishika roho yako vizuri ndugu yangu ili iweze kunyoka. Moyo wa mwanadamu ndugu zangu, kama tutakavyokuja kuongea, ndio siri ya mafanikio yake katika maisha haya ya dunia. Sasa hatutaingia katika tarbia zingine ambazo zitakuwa ni tarbia za ijtimaia, mfano katika masala ya bai'i, mfano katika masala ya usra, mfano katika masala. Kwanza tuishike roho yako kwanza, unyooke ili ujue Mwenyezi Mungu ni nani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje katika Qur'an? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalih faj'alnahu sami'an basira. Mwenyezi Mungu anazungumza katika Qur'ani kwamba hakika sisi tumemuumba mwanadamu kutokana na maji ili tuweze kumjaribu.
Maisha yote ya dunia ni mitihani ndugu yangu. Mwenyezi Mungu anakujaribu, aangalie ni yupi atakayefaa kuishi na yeye katika pepo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza aya hii kwa kubainisha kwamba kamuumba mwanadamu kutokana na maji ambayo ni maji yanayotoka kwa mwanaume yakahifadhika kwa mwanamke mpaka akapatikana mwanadamu mpaka akazaliwa. Almuhimu, lengo la huyu mwanadamu kuumbwa, Mwenyezi Mungu anasema ninabtalihi, ili tuweze kumjaribu. Nabtalihi, tumjaribu mwanadamu kwamba je, huyu atafaa kuishi na Mwenyezi Mungu? Huyu atafaa kuishi peponi? Ama huyu anafaa kuishi na sheitani? Kwa fikira fupi za mwanadamu wengi wanasema ama Mwenyezi Mungu kapendelea, kwa nini huyu amuone anafaa kuishi? Hapana ndugu yangu, Mwenyezi Mungu hapendelei. Mwenyezi Mungu anaweka kitu. Mwenyezi Mungu ni hakimu, kila kitu anakiweka mahala pake. Angalia anazungumzaje katika aya inayofuata. Asema inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Hakika sisi tumemuongoza huyo mwanadamu kunako njia mbili. Imma amwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amfuate Allah Subhanahu wa Ta'ala, afanye ibada mbalimbali na yale yote ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda na kuyaridhia, awe pamoja na Mwenyezi Mungu katika pepo. Wa imma kafura, na ima amkufuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atukinge, atulinde na Waislamu wote duniani na ukafiri. Ima mwanadamu huyo awe ni kafiri, ampinge Mwenyezi Mungu, azikatae sheria za Mwenyezi Mungu, akatae kuishi maisha ambayo Mwenyezi Mungu anayoyataka. Huyo mwanadamu mwenyewe ajipendelee kuishi vile anavyotaka. Kama tulivyozungumza mwanzo, kuna watu wanasema vunja mifupa, meno ya kingalipo, maneno machafu haya ndugu zangu, eti kwamba kwa sababu una nguvu zako za kufanya chochote, una mahela yako ya kufanya chochote, basi wewe kama ni pombe, Mwenyezi Mungu atustiri, kama sijui ni vitu gani na vitu gani. Ndugu zangu katika imani, kwamba mtu kuwa ni kafiri maana yake mwenyewe amependa kwenda kuishi na sheitani. Sasa maisha ndugu zangu ni mtihani. Mwenyezi Mungu amwangalie ni yupi anayefaa kuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika pepo, na ni yupi ambaye anayefaa kuwa na sheitani katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na huo moto wa Jahannam. Ndugu zangu katika imani, wapenzi watazamaji wetu, napenda nikukumbusheni kitu kimoja ndugu zangu katika vitu ambavyo ni muhimu. Kitu hicho ndugu zangu katika imani ni maneno ya wewe mwanadamu utakayoyasema siku ya Kiyama. Aya hii iliyozungumza kwamba Mwenyezi Mungu kamuumba mwanadamu ili ampe mtihani, kisha Mwenyezi Mungu akambainishia, pamoja na kwamba mimi nampa mtihani, njia ya haki iko sawa, inajulikana, iko wazi, na njia ya batili inajulikana na iko wazi. Sasa kazi kwako, uende motoni ama uende peponi. Maneno haya ya Mwenyezi Mungu, yeye Mwenyezi Mungu tayari ashajitoa. Asije mtu akasema kwamba mimi sikuambiwa hivi, mimi sikuambiwa hivi, mimi sikuambiwa hivi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anajua kitakachotokea baada ya kufufuliwa watu, wakapewa mizani, wakapimwa amali zao, wakapewa hesabu zao. Mwenyezi Mungu atawaingiza watu peponi na kuna wengine wataingia motoni. Mwenyezi Mungu atukinge na moto wa Jahannam. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akajaribu kukunukulia wewe maneno ambayo baadhi ya watu watakaoingia motoni watayasema, watakiri kwamba hakika ukweli tuliujua, lakini basi tu Mwenyezi Mungu akili zetu zilikuwa hazifanyi kazi. Tuifuate Qur'ani. Tuifuate Qur'ani yetu ndugu zangu, tumfuate Mtume alayhi salatu wassalam. Wallahi wabillahi, katika dini yetu hakuna kitu ambacho hakiko wazi. Batili yote imeshaondoka, hakuna yani batili inajulikana. Wale wanaotenda batili wanajua kwamba tunachokifanya sio haki, na wale wanaoifuata haki wanajua kwamba tunachokifanya sisi tunafanya ni haki. Sasa uking'ang'ania kwenye batili, mimi hapa sitoki, shehe wangu alisema, sijui baba yangu amesema hivi, mjomba wangu, mama yangu alinifundisha hivi, basi wewe siku ya kiyama wewe ndio utakayeingia motoni. Kila mmoja ataingia kwa matendo yake. Ndugu yangu katika imani, usimpe mtu akili yako akakushikia.
Jaribu kutumia akili yako mwenyewe katika kuiangalia haki. Haki ni haki hata kama imeshikwa na mtu mmoja. Imamu Ahmad rahimahullah anasema haki ni jamaa hata kama mwenye haki ni mmoja. Usikubali mtu akakushikia akili yako akakuendesha anavyotaka yeye. Angalia kipimo cha akili yako, Qur'ani na Sunna vimesemaje? Basi Mtume anasema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin. Jamani, fuateni mwenendo wangu, fuateni suna zangu na suna za makhalifa viongozi. Haya, anakuja mtu pia anakupeleka sijui fanye hivi hivyo sio sawa, hawa sijui ni hivi, hawa ni hivi. Hapana ndugu yangu Muislamu, hapana, usikubali. Mwenyezi Mungu akubainishie njia ya haki. Inna hadainahu sabila, kesi tumemuongoza mwanadamu tuliyemuumba ili tumpe mtihani, tumemuongoza njia ya haki anaijua na njia ya batil anaijua. Imma shakiran wa imma kafura. Ima mwenyewe mashallah ukubali ukaifuata haki, uende ukaineemeke maisha mazuri ya peponi. Hapa duniani ndugu zangu hakuna maisha, tunadanganyana. Tunaona mapambo ya dunia, tunaona nyumba nzuri, tunaona magari mazuri, tunaona wanawake wako hivi, tunaona sijui maisha yako hivi, lakini yote mataul ghurur, ni udanganyifu tu. Maisha ya kweli ndugu yangu katika Muislamu yako akhera. Watu wataingia peponi ndugu zangu, watu wataneemeka, hamna shida, hamna kuumwa, hamna kufanya. Ni neema baada ya neema, ni neema baada ya neema. Waswahili wenyewe wanasema ni kwenda kula kuku kwa mrija. Tunaghuririka, tunadanganyika kwa maisha haya ya kufa, maisha ambayo hayana thamani ndugu yangu katika Muislamu. Hebu angalia wale waliofuata ukafiri, waliofuata njia ya batil, watasema nini siku ile Mwenyezi Mungu anawashika na kuwaingiza motoni? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Ananukuu maneno ya makafiri pindi watakapokuwa wanaingia motoni watakuwa wanasemaje? Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-Mulk, idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur takadu tamayyazu min al-ghayzi kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Mwisho anasema lau kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir. Haya maisha gani sasa hayo? Unakubali ulikuwa umefuata batil, unakubali ulikuwa kwenye ukafiri, wakati ambao la yanfa'u nadam, majuto hayana faida na wewe. Hata ujute mara 70,000 hayakusaidii. Jikoni ni jikoni tu, motoni ni motoni tu. Ndugu yangu katika imani, mshukuru Mwenyezi Mungu ubainifu huu kukujia hali ya kuwa bado roho yako inatembea, bado moyo wako bado pumzi Mwenyezi Mungu amekuazima. Lakini bila hivyo ukija kukumbuka siku ya kiyama, wakati ndio unaingizwa katika moto, alafu nasema lau kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir, yatakuwa ni majuto ambayo hayana maana. Maana ya maneno haya ni kwamba idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Mwenyezi Mungu anasimulia namna itakavyokuwa siku ya kiyama, na hii ni rehma kwetu sisi kujua yale yatakayotokea, kuijua future kwa kuibiwa siri na Mwenyezi Mungu kutuambia ili tuweze kujiandaa na hali hiyo. Mungu anaisifu hiyo siku kwa kusema kwamba dhalika yaumun asir, hiyo siku ni siku ngumu. Yaani wewe usidanganyike kwamba hiyo siku mimi nikimwona Mungu yuko hivi nitajificha nyuma yake huku, nitakuwa huku Mungu hataniona, malaika wakija huku nitapiga kona za huku. Hayo ni mawazo ya mtu aliyechanganyikiwa. Mungu anasema dhalika yaumun asir, hiyo ni siku ngumu, sio siku rahisi, sio siku nyepesi. Na hiyo siku watu wanaijua wale waliosoma siku ya kufanya mtihani wa dunia tu. Unamuona mtu jasho zinamfumuka mikononi, miguuni, anaandika anaandika, kalamu haiandiki. Na ni mtihani tu wa dunia ambao hauna moto wala hauna pepo. Mwenyezi Mungu atawahukumu wale watu makafiri. Baada ya kuwahukumu makafiri, kisha atawahukumu watu wa peponi kuingia katika pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Waislamu wote atujalie tuwe ni watu wa peponi.
Baada ya kuingia, baada ya watu wa motoni kuhukumiwa kwenda motoni, Mungu anasimulia sasa, anasema idha ulqu fiha, pindi watakapokuwa natupwa katika moto wa Jahannam, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na huo moto, atulinde. Sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, watasikia ule mlio wa moto na unguruma kwa hasira. Takadu tamayazu min alghaidh, ule moto unataka kupasuka kwa hasira. Asema kullama ulqiya fiha faujun, kila kundi linapotupwa ndani ya moto wa Jahannam, saalahum khazanatuha, yule mlinzi wa moto atakuwa anawauliza, jamani, ni kitu gani kilichowafanya muingie katika moto? Yule mlinzi wa moto anawauliza, ni kitu gani kilichowafanya nyie muingie katika moto? Alam yatikum nadhir, je, mitume hawakuja? Maustadhi wanaotoa mawaidha hawakuwepo? Wale watu najua watasemaje? Qalu bala qad jaana nadhirun fakadhabna. Bwana, ni kweli maneno unayozungumza, walitujilia wale watu wenye kuonya, wakatubainishia njia ya haki, njia ya batil. Jamani, haya hayafai, haya yanafaa, tukaambiwa. Lakini fakadhabna, tukakadhibisha. Faqulna, tena kwa ujeuri tukasema ma nazzala Allahu min shay, Mungu hakuteremsha chochote. Ndugu yangu katika imani, na wewe pia unataka kuzungumza maneno hayo siku ambayo utakayokuwa ukiingizwa katika moto? Angalia watasemaje, qalu law kunna nasma'u, jamani, laiti tungekuwa tunasikia, au naaqilu, ama tuna akili, akili zetu zinafanya kazi, ma kunna fi ashabi sair, tusingekuwa ni miongoni mwa watu wa motoni. Mungu mwisho anathibitisha sema fa'tarafu bidhanbihim fasuhqan min ashabi sair, wakakubali dhambi yao, lakini kwa kukubali madhambi waliyofanya hayatawasaidia, wakasukumizwa ndani ya moto wa Jahannam. Ewe ndugu yangu katika imani, haya ndio maisha. Maisha ni udanganyifu. Shetani anatafuta kundi lake. Shetani ashahukumiwa yeye ni mtu wa motoni, lakini alikula kiapo kwa Mwenyezi Mungu kwamba atawapoteza watu wote. Sasa ni lazima uwe makini kwamba ima uwe na Mwenyezi Mungu kwa kufuata haki na uwe na shetani kwa kuifuata batil. Ndugu yangu katika imani, ewe ndugu yangu, naomba uiulize nafsi yako maswali yafuatayo. Ukishaiuliza nafsi yako maswali yafuatayo, basi nadhani nafsi yako itafaidika. Nafsi yako itakuongoza kwenda kuifuata haki. Nafsi yako itakuwa na pupa kuisikiliza Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufaidika yale mafunzo yote yaliyoletwa ndani ya Qur'ani tukufu. Iulize nafsi yako, kwa nini Mwenyezi Mungu kaleta matamanio? Kwa nini Mwenyezi Mungu kaleta matamanio? Kuna hiki hiki hapa usifanye, lakini kipo duniani. Hiki hapa usifanye, lakini kipo duniani. Je, vyote vilivyokuja duniani ni halali? Mwenyezi Mungu akavileta ili kukupa mtihani wewe. Ndugu yangu katika imani, iulize nafsi yako, kwa nini tunaishi katika haya maisha ya dunia, maisha mafupi? Iulize nafsi yako, kwa nini kuna kifo? Mwanadamu anaishi miaka, umri wake ukimalizika basi anakufa. Kwa nini anakufa? Iulize nafsi yako ndugu yangu katika imani. Usikae tu mwenyewe ukawa unakula unalala. Hapana, iulize nafsi yako, ifanyie examination, iulize nafsi yako, ifanyie mtihani. Kwa nini kuna maisha ya kaburini, maisha mazito, maisha magumu? Kwa nini? Iulize nafsi yako, kwa nini kuna kufufuliwa? Iulize nafsi yako, kwa nini kuna watu watafukuzwa kunywa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haudh? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia, anasema kitu cha kwanza ambacho Muislamu atakutana nacho baada ya kufufuliwa, anasema ni haudh. Haudhi ni kama bwawa kubwa hivi la maji ambayo yale maji yanatoka katika mto wa Kauthar ulioko peponi, mto ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuzungumzia katika Qur'ani pale aliposema Inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa kauthar. Sasa watu baada ya kufufuliwa, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakwenda kwenye ile haudh ili watu wanywe katika yale maji ya haudh, maji mazuri meupe kushinda maziwa, matamu kushinda asali, baridi kushinda barafu, matamu mwenye kuyanywa hawatapata tena kiu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapoielekea ile haudh, watakuja watu ili wanywe pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam. Baada ya wale watu kuja ili wanywe, watakuja malaika nyuma kuwazuia wasinywe. Mtume alayhi salatu wassalam, mnajua atasemaje? Mtume atasema suhaibai, suhaibai, suhaibai. Malaika jamani, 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 malaika hawa ni maswahaba zangu, hawa ni watu wangu, hawa ni umma wangu. Wale malaika watamwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, la tadri, haufahamu wewe, madha ahdathu ba'dak, ni kitu gani walichokizua baada ya wewe kuondoka, hawa sio miongoni mwako wewe. Mtume baada ya kuondoka, ndugu zangu katika imani, watu walizua mengi. Ndio maana tukazungumza katika halaka iliyopita sharti za kukubaliwa ibada, lazima Uislamu, lazima ikhlas, lazima mutabaa, ibada iwe imefundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu ukizua siku ya kiyama hautakubaliwa kuwa katika ummati Muhammad. Ndugu yangu katika imani, na hapa kuna wakfa, tukumbushane ndugu zangu katika imani kwamba kuna watu tunaishi katika huu umma, lakini siku ya kiyama tutakanushwa sisi, tutakuwa si katika umma huu. Alafu bahati mbaya hatutakuwa na umma mwingine ambao tutajinasibisha. Sisi sio Mayahudi, Sisi sio watu wa kaumu Lut, sisi sio kama watu wa kaumu Hud, sisi sio kama watu sisi ni watu wa ummati Muhammad, lakini siku ya kiyama tutakanushwa sisi. Kwa nini tutakanushwa? Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alikuwa akizungumza maswahaba zake, akasema wadidtu anna ra'ayna ikhwanana qalu ya Rasulullah awalasna ikhwanak qala antum ashabi wa ikhwani alladhina lam ya'tu ba'd qalu ya Rasulullah kayfa ta'rif man lam ya'ti ba'd qala innahum ya'tuna ghurra almuhajjalin au kama qala alayhi salatu wassalam. Mtume alikuwa akiongea na maswahaba zake akasema, ninatamani laiti ningeliwaona ndugu zangu. Maswahaba akasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, alasna ikhwanuk, je sisi sio ndugu zako? Kwa nini unasema unatamani laiti ungewaona ndugu zako? Sisi sio ndugu zako? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema antum ashabi, nyie ni maswahaba zangu. Wa ikhwanuna alladhina lam yatu ba'd, ndugu zangu ni wale ambao bado hawajafika. Qalu ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kaifa taarifu man lam yati ba'd, utamjuaje mtu ambaye wewe hukumuona, wewe hukumsikia akizungumza, yani wewe umeshakufa alafu wao wakaja, utawajuajua vipi? Mtume alayhi salatu wassalam anasema nitawajua umma wangu mimi Muhammad alayhi salatu wassalam nitawajua. Masahaba anamwambia haya, tuambie utawajuajua vipi? Qala innahum yatuna ghurra almuhajjalin, hakika wao watakuja na viungo vikiwa vinajulikana kwa dalili ya udhu. Innahum yatuna ghurra almuhajjalin, hakika watakuja wana alama katika viungo vyao kutokana na athari za udhu. Asili ya neno ghur ni kama vile ng'ombe mweusi alafu awe na baka jeupe, ama ng'ombe mweupe awe na baka jeusi. Kwa vyovyote huyo ng'ombe wako akiwa katika ng'ombe 70,000 utamjua ng'ombe wangu yule. Ndugu yangu katika imani, sasa turudi katika maisha yetu ya kila siku. Innahum yatuna ghurra almuhajjalin, hakika watakuja wakiwa na alama za udhu. Je, ukiwa hautawadhi ina maana hauswali. Je, siku ya kiyama utafufuliwa na umma gani? Tujitahidi ndugu zangu, Tujitahidi kuwa na udhu, tujitahidi kudumu na kutawadha, tujitahidi kuswali. Bimaana kama hauswali hautafufuliwa na ummati Muhammad, na hiyo itakuwa ni dalili ya kwamba wewe utaingia motoni. Ndugu zangu katika imani, tuziulize nafsi zetu, kwa nini kuna mizani? Mwenyezi Mungu atapima nini katika hiyo mizani? Ikiwa hukufanya mema, wewe siku zote unafanya maovu, tunafanya maasi, siku ya kiyama wewe utapimwa na nini? Ndugu zangu katika imani, mimi napenda niwakumbushe kitu muhimu sana, kwamba mizani, maana ya mizani ina maana kuna kitu kinachopimwa, yanapimwa mema, yanapimwa na mabaya. Ndugu yangu katika imani, jiulize kwa nini kuna pepo sasa na kwa nini kuna moto. Huu moto ni watu gani na hii pepo ni ya watu gani, na wewe uko wapi? Mwenyezi Mungu amekwambia kwamba amekubainishia njia ya haki, amekubainishia njia ya batil, amekubainishia hali za watu wa motoni watakavyojilaumu, hali za watu wa motoni watakavyojuta, siku ambayo majuto hayatakuwa na manufaa ya aina yoyote. Ndugu yangu katika imani, ninakuomba ujaribu kuinyosha nafsi yako na moyo wako na akili yako, uitumie katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuhalalishia. Uelekee Uislamu, uitumie Qur'ani, ifanye Qur'ani kama ndio njia yako ya haki. Kwa haya machache ndugu zangu, tutaishia hapa katika halaka yetu mpaka tutakavyokutana tena katika halaka nyingine. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuongoze kunako njia iliyonyoka. Tumwombe Mwenyezi Mungu atukinge na moto. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuingize peponi. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie nyoyo zetu ni zenye kukubali da'wa na kuifuata njia ya haki na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya machache, subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.